Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yangu nimekwambia ni kukusogezea kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na hapa bwana tuko bado na video ambazo zinaendelea kupostiwa za Diamond Platnumz, Tiffah na Nillan wakiwa wanaemea vitu, wakiwa wanachukua vitu, wakiwa wananunua vitu hapa tofauti tofauti. Unaona bwana, slogan yao wanakwambia ni wananunua kila kitu, ni wananunua kila kitu atakachokikuta ndani. Unaona bwana.
Then I'm going to put that there, that right there. Then I take this and I put it on top.
Baba doesn't know how to pack things.
I think I'll put this there.
I'm not even helping anyone to do that.
Then I'll put this there. I have two more slots. Brazilian IQ.
Alafu jana nimwambie wiki ijayo basi, kwa kila mtu ajitahidi kupanga. Hiyo inawasaidia kuwa na akili ya kupanga vitu. Mwambie ikijaa basi kwa sawa napanga ili sijae. Wanasaidiana ili waweze kunipiga hela.
Ndio mwambie hivyo kumbe.
Ikijaa hiyo basi.
The best. You know what?
Don't you like this one? So you make your own plushy toy and you put colors, you just make a magic mix.
These can, if I put it in here, my card is going to be too full. You know why? If he said, if my card is full, I'm done.
So you want to put small things.
That's why I'm adding some small.
So that's why you take small stuff.
Put it.
Yeah.
Just put it.
Shame. I can squeeze it for you.
No, I don't want to add it.
No, I'll squeeze it and go down.
Yeah.
Let's pack it nicely. You will see.
No, just hold it for her. It's fine.
Okay, this one.
Who can solve mine? Mine's a bit disgusting.
Yours is big. It's already full, so you don't want to take anything.
So big. So is this even correct?
What if I take this and start?
Kampeleke divorce.
Okay, you can take it. You can take it.
Okay, that is your but
It's World War. Don't shoot me, okay? Just don't shoot me.
it's World War. It's World War.
Black Panther.
So come here, come here.
What's the spider gonna be? Yeah,
Come over here. Come over here. How do I put this?
Oh no, I had this gun before.
I need to make space for it.
I'll hold it for you, don't worry.
Okay, yeah. Yeah,
Jamaa mbona kama huyo mtoto wake wa pili kama hamkubali fulani. Maana yake wanamsema kuhusiana na Nillan kwamba Diamond Platnumz anaonekana kama hamkubali Nillan. Yakaja akasema uko pamoja na mimi kabisa, kama anamtengatenga maskini, kwa sababu kwamba huyo mtoto wa kiume lazima amlee kigangster na sio kimayayai. Huyo akaja akasema kwa sababu ni wa kiume ndio maana anatengwa, kwa sababu kwamba yani kuna kanamna fulani hivi anamtenga. Huyo akaja akasema kwamba mpaka umri huo hujui mtoto wa kike huwa ni kipenzi cha baba. Anasema kwamba na wa kiume waga ni kipenzi cha mama. Seriously. Anasema kwamba hata kufanana huwa hivyo, wa kike hufanana na baba, wa kiume hufanana na mama. Yakaja akasema kwamba same to me, nimeona kabisa Diamond Platnumz anamtenga Nillan. Yakaja akasema pia kwamba huyo wa kiume yupo independent, kama humfuatilii. Anasema kwamba utahisi kama humfuatilii utahisi anatengwa, but hivyo ndivyo alivyo. Anasema kwamba ni bora sana maana si wa kike huyo. Yakaja akasema kwamba huyo mtoto wa kiume alishamuona Tiffah kafika, kakuta baba na kaka kwamba huyo wa kiume alishamuona Tiffah kafika, akakuta baba na kaka wameshaonana muda. Ndio huyo alichokiandika sijakielewa. Yakaja akasema mtoto wa kiume haitakiwi afanyiwe vile kama wa kike. Yakaja akasema kwamba anasemaje, ukishakuwa na watoto wawili jinsia mbili tofauti utaelewa. Anasema watoto wa kike siku zote ni vipenzi vya baba. Huyu akaja akasema kumbe nao umeliona hilo. Mwingine kamkumbatia, mbona mwingine kama hamjali. Yakaja akasema kila nikikumbuka Tiffah kazaliwa namuona hapa hapa Insta, na sasa hivi kawa mkubwa, lakini maisha yangu ni yale yale mpaka najiona mimi ni fungu la kukosa kwa kweli. Huyu akaja akasema kwamba usijinenee hivyo kabisa, maana mdomo huumba, wakati wako bado Mwenyezi Mungu atakupatia na wewe. Kikubwa ni uhai na juhudi, uiweke kwa chochote unachokifanya bila kuangalia ukubwa wake. Tumebarikiwa tofauti tofauti. Huyu akaja mwingine akasema kwamba amshukuru Mungu hadi leo unapumua vizuri. Kuna wenzio walishakufa na kuna wengine wapo kitandani.
Kwa sababu kwamba ni jambo la kumshukuru Mungu, kuna mtu ana maisha magumu anatamani ulipo wewe, kikubwa ni pumzi. Yakaja akasema first born wa kike mara nyingi wanakuaga vipenzi vya baba zao. Anasema kwamba wanaokubali nadhani wanaelewa hapa. Yakaja akasema pia kwamba nakuelewa kabisa, hata mimi ni mfano umri kama huo wa Tiffah, mimi na babangu yani hutuambii kitu. Anasema tukakuelewa, na hapo nyuma yangu kuna wa kiume wanaonifuata wawili. Yakaja akasema kwamba si mmeshaona. Anasema kwamba haya turudini kwenye vyumba vyetu sasa. Anasema mara mjusi kafiri kakatiza nduki anakimbizana na kumbikumbi. Alichokiandika hata sielewi. Yakaja akasema wa kiume mbona anawekwa kando jamani? Yakaja akasema pia kwamba hamna kitu kinaonekana live mpaka mtoto naye na naisi anajua hapendwi. Kwamba hamna kitu kinaonekana live mpaka mtoto naye anahisi anajua kabisa hapendwi. Yakaja akasema kwamba unataka awe kama mama wa kiume ni mikazo mwanzo mwisho. Yakaja akasema kwani ndo hamjui au mnajizima data? Kwa sababu kwamba vidume tunaelewa, hasa ukishakuwa na watoto wa kike na wa kiume. Wa kike unampenda sana baba na wa kiume baba na wa kiume, baba na wa kiume, kwamba wa kike anapendwa sana na baba, okay, na wa kiume anapendwa sana na mama. Anasema kwamba waga iko hivyo, labda wangelikuwa wote wa kiume hapo ungejaji. Mwingine pia akaja akasema, anasema kwamba shida ipo kwa msindikizaji tu. Akaja akasema hilo, huyu naye bwana bendera fatu pepo anasumbukaga kila kona. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo Kanila ni ndo akaja hajakaona. Akaja akasema kwamba yule mwana aliyekuwa na Tiffah sio riziki. Akaja akasema kwamba ila kuna mijitu bwana humu mikubwa na mindevu, lakini nakazana kusema Nillan hapendwi na babake. Ina maana mpaka kwenu haipo hii kwamba mtoto wa kike ni kipenzi cha baba na wa kiume ni kipenzi cha mama, na mmeamua au mmeamua tu kutuletea chuki zenu za maisha yenu magumu ili mjiponye moyo. Yakaja akasema kwamba mnaonaje shemeji yenu anazidi kwamba mnamuonaje shemeji yenu anazidi kukua tu. Mie naendelea kutafuta mahali huku.